Kwenye utawala wa shetani, alikutengeneza kwa sura ya kuchukiwa, alikutengeneza kwa sura ya kukataliwa, alikutengeneza kwa sura ya hofu na woga, ukawa mwoga, unajiogopa hata mwenyewe, huwezi kujitazama hata kwenye kioo.
Which was not godly. When you were in the devil's kingdom, he created you in a rejected form. He made you in a way that you be rejected. He gave you fear. You even afraid of yourself. You cannot look yourself in the mirror.
Ukijitazama kwenye kioo kana kwamba unajiona unakufa, lakini Yesu Kristo, daktari wa kweli, ameleta uzima, ameleta uzima.
If you see yourself in the mirror, it's like you are dying. But Jesus, the true physician, he brought life. He brought life.
Ukijitazama unaiona sura yako halisi aliyokuumba kwayo, na leo anazidi kukutengeneza, na ndio maana jambo hili la Kristo kuumbika ndani yetu
If you look yourself, you see your true shape, the shape that he created you with. And today he is molding you. And that is why the matter of Christ being formed in us, it is a process.
ni tendo la mchakato. Kila siku anatuumba.
Every day he's recreating us.
Huenda jana alishughulika na maneno yako ulikuwa unaongea ongea,
Maybe yesterday he dealt with your speech.
leo anashughulika na tabia yako ya kuchelewa,
Today is actually dealing with your behavior being late.
kesho anashughulika na tabia yako ya umaskini, unakula kila kitu.
Maybe tomorrow he'll deal with your poverty.
Kwa ni mchakato, ni mchakato, ni mchakato.
So this is a process.
Na habari njema ni kwamba ya kwamba unafanania Kristo, amekuumba ili umfananie yeye, amekuumba ili tumfananie yeye.
And the good news here is that you resemble Christ. He created you to be like him. He created us so that we are like him.
Na yeye ni nani? Alishinda.
And he
Habari njema ni kwamba nasi tutashinda.
overcame and we will overcome.
Haleluya! Kwa hiyo kama Yesu kuna mahali alishindwa,
So if Jesus, there was a place that he was defeated, don't actually pray about that, because you will not get the victory over that area.
eneo hilo usiliombee, kwa sababu huwezi kupata ushindi. Lakini najua jambo moja, Biblia yangu inaniambia ya kwamba alijaribiwa katika yote na katika yote alishinda, na kama alishinda katika yote, na sisi tunalo tumaini hilo hilo ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
But I know one thing. My Bible tells me he was tempted at all points, and he overcame all the temptations. And if Jesus overcame all, we have the same hope that I can do all things through Christ who strengthens me.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Kwa mwanadamu jambo hilo haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana, kwa sababu yeye aliweza, nami nitaweza katika jina la Yesu.
So to man it is impossible, but to God all things are possible, because he was able, I will be able. In the name of Jesus.
Amen, amen. Sasa ili somo letu la Kristo kuumbika ndani yetu
Now our topic, Christ be formed in us,
limetokana na injili ambayo Paulo alihubiri.
actually came from Paul's gospel.
Paulo alihubiri injili katika mateso,
Paul preached the gospel while he was in suffering, in great pain.
katika maumivu makali. Matendo sura ya 13 tunaona kwamba wanaomba na wanasema, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia.
Acts chapter 13, we see that they prayed and they say, separate for me Paul and Silas for the work that I've prepared for them.
Na baada ya kuwa wamewaombea
And after they have prayed for them, they released them.
wakawatuma, na walipowatuma, safari ya kwanza ya Paulo ya umisheni
They sent them out. The first journey, a missionary journey,
ilikuwa ni kwenda kule kwa Wagalatia.
he went to Galatians.
Na Wagalatia sio kanisa moja, ni makanisa mengi kwenye Asia ndogo.
And the Galatians were many churches in Asia Minor.
Asia ndogo ni kama mkoa mzima wa Arusha.
Asia Minor is like the Arushan region.
Kwa hiyo Paulo alienda kuhubiri katika miji mbalimbali ya Arusha,
So Paul went to preach in various cities of Arusha.
akafungua makanisa kule.
And then he opened churches.
Matendo ya Mitume sura ya 14
Acts chapter 14.
tunamwona Paulo anahubiri Injili, watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa, mji mzima ukageuka.
We see Paul preaching the gospel. People are getting saved. People are set free. The entire city came to Christ.
Lakini baadaye wakamgeukia Paulo wakampiga,
But later they turned against him and they beat him.
akapigwa, akaumizwa, kwa sababu alibeba ujumbe.
He was beaten and bruised because he was carrying a message.
Biblia ama historia haielezi.